E bwana, ni kweli yes, kundi la Young Africans, National Al Ahly pamoja na FAR Rabat na JS ni kundi la kifo kwelikweli, na kuna namna ambayo Young Africans inatakiwa kufanya ili afuzu. Ukiangalia kundi ambalo namna ambavyo limekaa, ukiangalia kundi B, Al Ahly pekee ndio ana uhakika wa kufuzu akiwa na alama 8 akiwa ameshacheza mechi 4. Hapa zimebaki mechi mbili, mechi ya kwenda JS Kabylie kucheza kwake nyumbani na mechi ya nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat, huku AS FAR yupo namba 2 akiwa na alama 5 baada ya kumfunga JS Kabylie, maana yake ana alama 5 na faida pia ya goli moja ambalo alishinda jana. Sasa Young Africans ana alama 5 pia, lakini ana negative moja kwa maana ya goli alilofungwa, yale magoli mawili yaliyofungwa na National Al Ahly. Sasa ili Young Africans ashinde, kuna njia kama mbili za yeye kushinda. Moja, akienda kule kwa JS Kabylie ampasue kabisa moja kwa moja, yani aweze kushinda katika hiyo game.
Today we are talking about something very exciting for
Hiyo ni njia ya kwanza, ashinde mechi hiyo kama mechi ya nyumbani, amini kwamba amfunge kule AS FAR kwake au asale naye.
It is a new formation and will also be new player joining the team.
Akimfunga atakuwa na alama 8, lakini pia akishamfunga atakuwa na alama 8. Akidraw naye atakuwa na wote watakuwa na alama 6 6. Sasa hesabu zake ni kwamba wakati anarejea katika ardhi ya Bongoland inatakiwa ahesabu karata zake vizuri, amchape JS Kabylie kichapo kikubwa, yani amfunge JS Kabylie. Ile akishamfunga JS Kabylie, National Al Ahly yeye na hesabu zake, kwa sababu AS FAR kushinda mbele ya National Al Ahly ni mziki mwingine, ni ngumu kabisa. Kwa hiyo Young Africans yeye aende akatafute sare kule kwa AS FAR, alafu akija huku kwa JS Kabylie ampasue. Yani hiyo haina option tena, yani haina option kwa sababu kwa mfano Young Africans akisema ampasue JS Kabylie alafu wakasare na AS FAR, tayari ameshajikusanyia takwimu ya alama nyingi tu katika benki. Kwa hiyo hiyo inampa ahueni au inampa wakati mzuri wa yeye kusimama vizuri, tofauti na vile ambavyo watu wengi wangefikiria. Lakini pia tukija kuangalia klabu ya soka ya AS FAR na yenyewe pia ina hesabu zake kwamba impasue Young Africans iende ikachukue sare kwa National Al Ahly. Kwa hiyo Young Africans ana michezo mgumu mmoja, ila AS FAR ana michezo migumu miwili, ambapo Young Africans ni mgumu kwa sababu anatafuta kufuzu, lakini Al Ahly ni mgumu kwa sababu Al Ahly bwana akioga nyumbani haruhusu kabisa kufungwa. Kwa hiyo Young Africans option ambayo anatakiwa kuitumia ni AS FAR kwenda kuchukua sare, alafu kwa JS Kabylie direct achukue alama 3, aidha akachukue sare kwa AS FAR alafu akachukue sare kwa JS. Sawa, hilo hatukatai. Akichukua sare kwa AS FAR akachukua sare kwa JS, basi FAR aende akapigwe. Umeona? Yaani au hata AS FAR aende akashinde mbele ya nani? AS FAR maana yake akienda akasale mbele ya Al Ahly, AS FAR atakuwa tayari ameshaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo bado kuna option tatu za Young Africans kuweza kushinda. Vinginevyo Young Africans ampasue AS FAR, ampasue JS, yani directly bila hata kuuliza, ashinde mechi zote alafu aondoke. Apart from that itakuwa ngumu sana kwa Young Africans kwa sababu tayari utakuwa ushaona kabisa huyu Mwarabu amejieneza sehemu gani na anaelekea wapi. Yaani kuna sehemu ambazo anaonekana kabisa tayari ameshakuwa mzoefu na mzuri zaidi. So Young Africans hapa anatakiwa afanye vizuri. Mechi dhidi ya Al Ahly alipaswa kushinda. Haijalishi kwamba Al Ahly ni timu kubwa au timu ndogo, alipaswa kushinda ili aweze kutengeneza vizuri mapito yake, yani ajitengenezee vizuri ulaji wake. Lakini kwa sababu Young Africans alishindwa kucheza na hizo alama za nyakati, imekuwa ngumu kidogo kwa yeye kumtetea, lakini ana option tatu tu: usale mechi zote afu AS FAR na yeye akasale au afungwe na Al Ahly, au Young Africans asale na AS FAR ampige JS afu AS FAR akapigwe na Al Ahly, au asale mechi zote na AS FAR akapoteze mechi moja. Basi hizo ndio option ambazo Young Africans anapaswa kuwa nazo, lakini ni ngumu kweli kweli kwa sababu kila mmoja ana hesabu za kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, Pedro Gonçalves ataweza?